Yesu, niko tayari sasa kuipokea neema yako na nguvu yako ya pekee. Sema, e Bwana Yesu, neno lako leo likanibariki, likanisaidie, likaniponye, likaniinue kwa damu yako Yesu na kwa nguvu zako Yesu. Sema, e Bwana Yesu, tawala kwa neno leo, onekana juu ya neno, niinue kwa neno lako, nibariki kwa neno lako, nisaidie kwa neno lako. Neno lako ni taa ya miguu yangu, neno lako ni nguvu, neno lako ni uwezesho, neno lako linabadili, neno lako lina baraka, neno lako lina amani. Sema, e Bwana Yesu, niko tayari leo, unipatie amani ya maisha yangu kwa njia ya neno lako. Yesu nisaidie, Yesu nibariki. Sema, e Bwana Yesu, niko tayari leo kwa neema isiyo ya kawaida kwa ajili ya neno lako. Amen, amen, amen. Mpe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa, na Yesu ataenda kukubariki. Sema, e Bwana Yesu, nakukaribisha sasa ndani yangu, ukatawale, ukaonekane, ukajidhihirishe kwa damu yako Yesu. Amen. Wakati unakaa, utakaa na utulivu mkubwa. Ni saa ya Yesu. Kaa kwenye kiti chako. Asante Yesu. Fungua moyo wako vizuri. Asante Bwana. Ni saa ya Roho wa Mungu kutawala ndani yako. Inua mikono yako. Jesus.
Yesu atusaidie sana na uelewe hichi kitu, na ninaomba uniazime masikio yako vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu hitaji Mungu aweze kukubariki baada ya kuelewa hii. Kwa nini siku hii inasherekewa? Usipojiangalia vizuri utakutwa umekamatwa na roho ya sherehe tu. Utakuta umeshikiliwa na roho ya sherehe tu. Utakuta unamilikiwa na roho ya sherehe tu, roho ya kutaka kula, roho ya kutaka kunywa, roho ya kutaka kuvaa vizuri, na ukapoteza kiini kile ambacho Mungu alikuwa nacho. Nina imani hata ukose kula, nina imani ni afadhali hata ukose kuvaa, lakini ujue kwa nini hii siku ni ya muhimu kwa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie niweze kuelewa leo. Mungu akusaidie vizuri. Sema kuanzia leo sifanani na roho ya umaskini, siendani na roho ya umaskini. Leo nazaliwa upya kwa jina la Yesu aliye hai. Sema kuanzia leo sifanani na roho ya kurudishwa nyuma kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unitengenezee njia. Ni maombi yangu kwa Yesu Kristo, usikamatwe na roho ya sherehe katika kipindi hichi. Usikamatwe na roho ya kunywa tu, usikamate na roho ya kuvaa vizuri tu. Dunia nzima inaisherehekea hii siku. Wapo watakaotoka katika hii siku na madeni. Bwana Yesu atusaidie sana. Wapo watakaotoka siku hii na magonjwa. Wapo watakaotoka katika siku hii na majeraha. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini wewe na mimi nataka utoke katika siku hii na baraka ya Yesu Kristo. Sema amina, ubarikiwe. Christmas ina sababu kadhaa ambazo Mungu anataka zifanyike kwako kama vile zilivyofanyika mwanzo. Bwana Yesu asaidie sana. Cha kwanza kabisa, Christmas ni kuzaliwa kwa nuru. Haleluya. Sema amina, ubarikiwe sana. Kuzaliwa kwa nuru. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema nuru imezaliwa kwangu leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema niko tayari leo nuru izaliwe kwangu kwa jina la Yesu aliye hai. Cha kwanza kabisa, leo ni nuru imezaliwa kwako. Nuru ya nafsi leo izaliwe kwako. Nuru ya maisha yetu leo izaliwe kwako. Nuru ya hatima yako leo izaliwe kwako. Ninaubarikiwe. Sema, e Bwana Yesu, nuru ya nafsi izaliwe kwangu leo. Sema amina, ubarikiwe. Ningetamani tupaze sauti vizuri. Sema nuru ya nafsi izaliwe kwangu leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema nuru ya maisha izaliwe leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema e Bwana Yesu, nuru ya hatima yangu izaliwe leo kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna mtu ataitikia na moyo wa kumaanisha kuna kitu kitazaliwa kwake leo. Kama kazi zilikuwa ziende, izaliwe nuru ya kuinua kazi, izaliwe nuru ya kuinua biashara, izaliwe nuru ya kuinua nafsi yako, izaliwe nuru ya kuinua hatima yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema nakataa kukamatwa na roho ya sherehe. Sema amina, ubarikiwe. Tamani nuru izaliwe kwako katika sherehe hizi. Tamani baraka zije kwako katika sherehe hizi. Sema amina, ubarikiwe. Na ndio maana nikasema kuna watu watatoka na magonjwa katika sherehe hizi. Kuna watu watatoka na madeni katika siku hii. Kuna watu watatoka na majeraha katika siku hii. Dunia nzima inaisherehekea hii siku. Nataka wewe na mimi tutoke na baraka za Bwana Katika siku hii. Sema amina, ubarikiwe. Ni siku ya nuru kuzaliwa. Haleluya! Kwa hiyo leo nuru izaliwe kwenye nafsi yako. Leo nuru izaliwe kwenye hatima yako. Haujui hatima yako inaishia wapi. Leo nuru izaliwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa sana. Uko tayari kupokea nuru? Uko tayari kupokea nuru? Nuru ya nafsi yako, nuru ya maisha yako, nuru ya hatima yako. Na ndio kusudi la kuzaliwa Kristo, ni kuleta nuru. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu hawaijui hatima zao, hatima zao hawazielewi mpaka dakika hii, kwa kuwa wapo giza, shetani amewaweka giza. Kwa hiyo ni maombi yangu usikamatwe na roho ya sherehe. Sema amina, ubarikiwe. Nataka uingie kwenye hii sherehe na utoke na baraka, usitoke na magonjwa, usitoke na majeraha, usitoke na madeni. Naomba unielewe vizuri. Nisome kitabu cha Luka ile sura ya pili mstari wa 30 na wa 32, wa 30 mpaka wa 32 tusome. Nitakuonyesha inamaanisha nini Christmas. Tunasherehekea kuzaliwa kwa nuru. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusome pale kwa haraka.
Nitasoma Injili ya Luka Mtakatifu sura ya pili mstari wa 30 hadi wa 32 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako.
Kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako.
Mstari wa 31.
Ehe.
Uliowekwa tayari machoni pa watu wote.
Ehe.
Mstari wa 32 na wa mwisho.
Ndio.
Nuru kuwa mwangaza wa mataifa
Nuru kuwa mwangaza wa mataifa
na kuwa utukufu wa watu wako Israeli.
na kuwa utukufu wa watu wako Israeli.
Amen.
Sema amina, ubarikiwe. Biblia inasema kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako ulioweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli. Bwana Yesu atusaidie sana. Hicho kilichozaliwa ni nuru. Maana ya nuru ni nini? Haleluya! Hichi ndicho kilichozaliwa. Maana ya nuru ni mfano wa kuigwa katika Christmas kama hii, pamoja na kula na kunywa. Bwana Yesu asaidie sana. Hebu kaa chini. Bwana Yesu asaidie sana. Katika hii nuru ambayo imezaliwa, umefanya nini? Bwana Yesu asaidie sana. Kuwa mfano upi? Wewe ni mfano upi katika familia? Hebu kaa chini katika hii sherehe ujiulize, wewe ni mfano gani? Ni mfano upi katika familia yako? Wewe ni mfano gani katika jamii? Hebu cheki maisha yako ambapo haujawa mfano. Bwana Yesu asaidie sana. Mahali ambapo wewe hauwezi ukasimama ukaona kwamba hauoneshi utukufu wa Mungu. Nuru ya Mungu imezaliwa, ituonyeshe njia. Bwana Yesu atusaidie sana. Nuru ya Mungu imezaliwa, ituonyeshe nini? Njia. Sema amina, ubarikiwe. Sema, e Bwana Yesu, nuru yako imezaliwa, ninaomba inionyeshe njia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, nuru yako imezaliwa, inionyeshe njia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu wataielewa hii siku na ikisha watakuwa na baraka za kitu katika mwaka unaoanza. Sema amina, ubarikiwe sana. Siku kama hii ya Christmas, kaa chini, fikiria, kaa na maisha yako. Ni kweli kuna kusherehekea, lakini kuna kukaa chini kufanya tathmini. Ni wapi maisha yako hayajawa nuru, hayajawa mfano, ambapo Mungu anataka uwe mfano. Sema amina, ubarikiwe. Hebu angalia maisha yako ambapo hayajafikia mahali pa kumfikia Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Au pa kumfanyia Mungu utukufu. Christmas kama hii, Mungu hataki uanze mwaka mpya na vifungo. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unanielewa?
Na ndio maana ameiruhusu nuru itokee, ili mwaka unaoanza usianze na vifungo. Sema amina, ubarikiwe. Nasema leo ipokee nuru kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema leo nuru ije kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema nuru inazaliwa kwangu leo kwa jina la Yesu aliye hai. Na ni kwa sababu hiyo inatakiwa uangaziwe nuru, ili mwaka unaokuja usiingie na vifungo, usiishi na vifungo, usiambatane na vifungo, usikae na vifungo. Sema amina, ubarikiwe. Hebu sema kuanzia usiku wa leo nakataa roho ya vifungo kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema naenda kinyume leo na roho ya vifungo kwa jina la Yesu aliye hai leo, na kila kifungo ambacho kinaendelea kukaa na mimi usiku wa leo, nuru inazaliwa upya kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu mpe Yesu mikono yako ya baraka kabisa. Ndio, haunyimwi kusherekea, sherekea kwa mipaka. Bwana Yesu asaidie sana. Usisherekee kwa kupitiliza ukamkosea Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Sikiliza, na ndio maana nikasema kaa chini, tathmini. Kuna mwaka ambao unataka kuja mbele yako, na ndio nuru imetangulia kwanza. Sema amina, ubarikiwe sana. Usiingie mwaka mwingine na vifungo, ingia mwaka unaoanza na nuru kwa jina la Yesu aliye hai. Sema nakataa leo kuanza mwaka na kifungo, niko tayari kupokea kuingia mwaka na nuru kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaongea na watu vizuri hapa. Hebu sema kwa sauti, niko tayari kuingia mwaka mpya na nuru, nakataa vifungo kwa jina la Yesu aliye hai. Na ndio maana nuru inazaliwa kwako. Sema amina, ubarikiwe. Mungu akaangaze maisha yako, Mungu akaangaze baraka zako, Mungu akaangaze amani yako, Mungu akaangaze familia yako. Hebu sema naita nuru leo iingie kwenye nyumba yangu, naita nuru leo iingie kwenye maisha yangu, naita nuru leo iingie kwenye amani yangu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu mpe Yesu sifa na utukufu kupitia mikono yako. Nisikilize, hii nuru imekuja kwako. Mungu anataka uingie mwaka mwingine kama mfano. Bwana Yesu asaidie sana. Mungu anataka uingie mwaka unaokuja tofauti. Kwa hiyo Christmas hii kaa chini, kuna vitu vya kubadilisha. Haleluya, sema amina, ubarikiwe sana. Kaa chini, kuna vitu vya kukubadilisha. Lazima kuna vitu vya kukubadilisha katika maisha yako. Kuna vitu vya kuacha, kuna vitu vya kung'ang'ania. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kuna vitu vya kuacha, kuna vitu vya kung'ang'ania. Kaa chini ufikirie ni vipi vya kuacha, ni vipi vya kung'ang'ania. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina sana na utabarikiwa. Sema amina sana na utafanikishwa. Sema leo napokea nuru, naingia mwaka mpya na nuru ya Mungu aliye hai, naingia kwa tofauti kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtu mmoja aseme amina tena. Nisikilize, nuru imezaliwa. Chukua hizi siku kadhaa kabla ya mwaka hiki, lazima niking'ang'anie mwaka huu na hakijakamilika. Bwana Yesu asaidie sana. Hiki lazima nikiache maisha yangu. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema hichi lazima kiachie maisha yangu. Sema hichi lazima niking'ang'anie. Sema roho ya umaskini iachie maisha yangu, roho ya faida ibariki maisha yangu. Sema roho ya magonjwa leo iachie maisha yangu, roho ya uponyaji ichukue nafasi. Sema amina na utabarikiwa. Sema mwaka huu unaoishia kwa tarehe hii ya leo ya kuzaliwa Kristomasi, roho ya kushindwa iachie, roho ya uwezesho iingie, Kwa jina la Yesu aliye hai, roho ya mikosi itoke, roho ya baraka ichukue nafasi kwa jina la Yesu aliye hai. Sema roho ya madeni itoke, roho ya kuendelea ichukue nafasi kwa damu ya Yesu aliye hai. Hebu leo uzaliwe upya, mtu wa Mungu, uelewe namna ya kuisherehekea hii sherehe. Kuna mahali natakiwa ukae chini utafakari na familia, wapi mmeenda, wapi mmerudi. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema niko tayari kupokea nuru leo. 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 Uko sawa au uko sawa sawa? Sema naenda kinyume usiku wa leo na kila roho yoyote ya giza inayotesa maisha yangu. Sema ewe Bwana Yesu, napokea nuru leo ambayo inazaliwa upya kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Tamani kuacha mambo yasiyokuwa na faida kwenye maisha yako. Pokea mambo ambayo yana faida ndani ya maisha yako. Yakatae mawazo yasiyokuwa na faida ndani yako. Tengeneza mawazo yenye faida ndani yako. Sema amina, ubarikiwe. Tamani maisha yako yazaliwe upya, tabia yako izaliwe upya, fahamu yako izaliwe upya, afya yako izaliwe upya, mavazi yako yazaliwe upya, tabia yako izaliwe upya. Sema amina na utabarikiwa. Leo toka kwenye roho ya sherehe. Bwana Yesu asaidie sana. Ni saa ya kutafakari chini, sije ukafurahia mpaka ukamkosea Mungu. Kuna watu watatoka na majeraha hii siku. Kuna watu watatoka na magonjwa hii siku. Kuna watu watatoka na madeni hii siku. Lakini wewe toka na baraka za Mungu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Mungu amekuja katika hii siku kwa ajili ya kukupa nuru, kukuandalia njia ya mwaka ambao unaanza. Kwa hiyo nenda katika mwaka ambao unakuja pasipokuwa na vifungo, pasipokuwa na mateso, pasipokuwa na vita, pasipokuwa na mikosi. Na ndio maana inazaliwa nuru katika maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Hebu sema giza achia leo ndani yangu. Sema giza achia leo ndani yangu. Sema nuru chukua nafasi leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema umaskini achia ndani yangu leo. Sema baraka chukua nafasi leo kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina tena na Yesu atakubariki sana. Ndio maana ya Christmas. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu aliachilia nuru yake. Yule ambaye alikuwa mwenye dhambi asiendelee kwenye dhambi tena. Sijui unaweza kunielewa. Sijui unaweza kunielewa. Ndio, yule aliyekuwa akiishi maisha ya gizani asiendelee kuishi gizani tena. Ndio maana ya hii siku. Kwa hiyo baada ya huyu kuzaliwa kulikuwa na mgeuko katika ulimwengu wa roho. Maisha yasingeenda kama vile yalivyokuwa. Hapana, yanatakiwa yachukue njia tofauti. Sema amina, ubarikiwe. Unaweza ukaelewa vizuri. Hebu sema niko tayari kuchukua njia tofauti ndani ya siku hii mpya. Sema niko tayari kuchukua njia tofauti. Yesu asifiwe sana. Ambacho kitaleta utukufu kwa Bwana. Lazima uwe na mkakati kwa ajili ya mwakani. Haleluya. Hebu sema lazima niwe na mkakati kwa ajili ya mwaka unaoanza. Hebu sema lazima niwe na kujipanga kwa ajili ya mwaka unaoanza. Hebu sema lazima niwe na wazo kwa ajili ya mwaka unaoanza. Sema amina, ubarikiwe. Mpe Yesu tena mikono yako yenye nguvu. Hii siku kuna maadui wataweka mikakati na wewe usipokaa sawa sawa, ukashangaa unaingia kwenye mtego wa adui. Unaweza ukanielewa vizuri, lakini ukiwa sawa sawa na mikakati, kuna mikakati utaipanga vizuri kwa ajili ya mwaka unaoanza. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo usikamatwe na roho ya kunywa tu, usikamatwe na roho ya kuvaa vitu vizuri tu. Sema amina, ubarikiwe. Kuna Ukanielewa vizuri. Tamani nuru ikuangazie katika hii siku. Tamani nuru ikuongoze katika hii siku. Tamani hii nuru ikuzalishie furaha mpya na familia yako. Hamjawahi kukaa kikao na familia kikaendelea. Nuru iingie kwako, mkakae kikao cha familia na kiwe na baraka, na kiwe na amani, na kiwe na furaha. Hebu pokea nuru ndani yako, nenda kaiunganishe familia siku hii. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina na utabarikiwa. Hebu sema maisha yangu yanazaliwa upya. Sema maisha yangu yanazaliwa upya. Amani yangu inazaliwa upya. Bwana Yesu asaidie sana. Ni heri ukose kula, lakini ujue umuhimu wa hii siku. Bwana Yesu asaidie sana. Ni heri ukose kuvaa kwa madeni, lakini wewe umempokea Yesu ndani yako hii siku. Sema amina, ubarikiwe. Uko tayari au uko tayari? Sema amina sana. Usikubali kutoka na hii siku na majeraha. Kuna kitu kimeandaliwa kikubwa mbele yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukanielewa vizuri. Hebu tamani kufanya maisha ya mabadiliko ndani yako, fikra yako ibadilike. Tafakari, ni muda wa kutulia na kutafakari. Unaruhusiwa kusherekea, hauruhusiwi kusherekea mpaka ukamuuzi Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Ukaenda tofauti na misingi ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Ni swala la kukaa na familia na kutafakari na kupanga mikakati. Bwana Yesu atusaidie sana. Kaa chini uangalie na kutafakari, ni marafiki gani wa kwenda nao na ni marafiki gani wa kuacha, ni tabia gani ya kwenda nayo na tabia gani ya kuacha. Nuru iangaze kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Uko tayari ukawe kiunganishi wa familia leo? Sema amina, ubarikiwe. Hebu sema nuru ya kubariki familia iingie ndani yangu, izaliwe ndani yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema kwa jina la Yesu aliye hai, vifungo vyote vya Ibilisi havina nafasi juu yangu. Ielewe vizuri hii siku. Kuna watu wamekamatwa na roho za sherehe, wamejipanga na sherehe vizuri na tayari kila kitu wameshaandaa, lakini hawajajiandaa na Mungu vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu akusaidie usije ukatoka na ngeo hii siku, usije ukatoka na alama hii siku, usije ukatoka na maradhi hii siku, usije ukatoka na matatizo hii siku, usije ukatoka na madeni hii siku. Hebu sema naikataa roho ya sherehe. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukanielewa vizuri. Sema amina, ubarikiwe. Ninakwambia tunaweza tukawa tunaongea hapa na watu walishaota kabisa, wamealikwa mahali wanakula pilau na hata siku yenyewe haijafika. Bwana Yesu atusaidie. Kuna watu wananielewa vizuri. Mungu anaangalia sana hatima yako ni nini ambacho unahitaji kurekebisha ukiweke sawa ndani ya hii siku. Na ndio maana kubwa ya kuzaliwa nuru. Lazima uwe na mikakati. Una mikakati gani? Unapanga mikakati gani hii siku? Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Mkakati wako ni kuogelea bichi, mbona maji hapo kila siku? Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Hebu sema nakataa ulimbukeni kwenye hii siku. Sema amina na ubarikiwe sana. Pe Yesu tena mikono yako yenye nguvu kabisa. Sema amina, ubarikiwe. Ndio kusudi la Mungu. Hauwezi kuendelea kama ulivyo, lazima ujitathmini, sio kula na kuvaa na kunywa tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hii siku lazima ujitathmini. Sijui unanielewa vizuri. Ndio kusudi la Kristo. Anasema nuru imezaliwa ambayo itangaza wanadamu wote. Sema nuru imezaliwa ambayo itaangaza wanadamu wote. Sema nuru leo iangaze ndani ya familia yao. Sema e Bwana Yesu, Nuru leo iangaze ndani ya maisha yao. Sema nuru leo iangaze ndani ya kazi zangu. Sema nuru leo iangaze ndani ya mikakati yangu kwa jina la Yesu. Una mikakati gani juu ya mahusiano yako? Una mikakati gani juu ya biashara yako? Una mikakati gani juu ya watoto wako? Walifeli au walifaulu? Nuru imezaliwa, waweke chini, wafaulu vizuri. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Ni muda wa kujitathmini, unaenda wapi, umetoka wapi? Sema amina sana. Unaweza ukanielewa vizuri. Ninaongea na binti ambaye haelewi kujitathmini. Naelewa na mama mmoja hapa ambaye anatakiwa ajitathmini. Sema amina, ubarikiwe. Tathmini maisha yako yakoje, vipi vilikuwa na faida na vipi ambavyo havina faida. Chagua vya kwenda navyo, acha ambavyo havihitaji. Sema amina, ubarikiwe sana. Unaweza ukaelewa vizuri leo. Sema nuru imenizukia leo na maisha yangu yatabadilika. Sema amina, ubadilike. Sema amina, uinuke. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo leo hapa, kila tabia ambayo sio sahihi ndani yangu, nuru imeniangazia leo na ikataa roho ya mafarakano kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu geukia neighbor, mwambie una tathmini gani juu ya maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni siku ambayo ni holiday wewe na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Unaweza ukanielewa vizuri, unaruhusiwa kusherehekea vizuri, lakini inatakiwa uende kwa step, uwe na tathmini. Ni muda wa maholiday ambayo inatakiwa ujichunguze binti, ujichunguze kijana, ujichunguze mama ambaye una ndoa inasuasua, una kazi ambayo haiko sawasawa. Hebu fanya tathmini juu ya biashara zako, juu ya kazi yako, ukiamini ya kwamba kuna nuru. Bwana Yesu atusaidie sana. Inashuka ndani yako, unakula chakula kizuri kwa wastani. Bwana Yesu atusaidie sana. Unakunywa kinywaji kizuri, moyo ukiburudika na kutafakari. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio unakula vitu mpaka macho yanabadilika, kusinzia sio kusinzia, mwendo unabadilika, kudondoka sio kudondoka. Sema amina, ubarikiwe sana. Ujielewe, network inakata, unazinduka siku ya tatu. Bwana Yesu asaidie sana. Umesherekea, umesherekewa. Sema amina, ubarikiwe sana. Sijui unanielewa vizuri. Unaweza ukaingia kwenye kifungo, yaani ukazidisha kifungo cha mauti ya kazi, cha mauti ya biashara, cha mauti ya mafanikio hii siku. Kwa kuwa shetani naye yuko kazini kukuandalia watu ambao utaona ni sahihi wa kukutana nao, kumbe anakuingiza kwenye mitego. Ni siku ya utulivu na kupanga taswira na kujipangia mambo yako. Katika nyakati za utulivu ni hii nuru iliyokuja. Yesu anataka uwe na matayarisho mazuri kabla hajafika tarehe 1. Sema amina, ubarikiwe. Na ndio unaona hivi vitu vimefuatana. Lazima upewe nuru. Neno la Mungu ni taa ya miguu yako. Sema amina, ubarikiwe. Ninaamuru leo miguu yako isivutwe kuzimu kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Kwa Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa kwa damu ya Yesu aliye hai. Hii siku usipoiangalia vizuri unaweza ukamezeshwa miguu ya kuku. Bwana Yesu asaidie sana. Ukajishangaa tu unapata tibu zisizo za kawaida. Kila mahali una tamaa ya kwenda wewe. Wewe Mbagala, wewe Kunduchi, wewe sijui wapi huko Kigamboni, wewe sijui Zanzibar. Kusema amina, ubarikiwe sana. Hata mahali ulipofungiwa utajua umefungiwa wapi. Sema amina, ubarikiwe. Hii siku usipoangalia kila koni utakula Azam, utakula sijui wapi. Sema amina, ubarikiwe sana. Hebu sema niko tayari leo. Sema niko tayari leo kuepukana na hii roho ya sherehe. Kuna watu hii siku wanaweza akapewa roho za tamaa. Bwana Yesu asaidie sana. Hela yake ya mtaji akajishangaa tu yuko Kariakoo.
Chagua na viwili. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Akaanza kunyanyua na viatu, na matokeo anarudi anakuta amenunua viatu vya mguu mmoja wote na hela ya mtaji imekata. Sema amina. Hebu sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Geukie neighbor, mwambie una moyo upi hii siku? Sema amina. Ndio. Bwana Yesu atusaidie sana. Hii siku imekaa kimtego sana, na wengi wananaswa hii siku. Bwana Yesu atusaidie sana. Unashangaa mwaka unaokuja moja ikai mbili haishikiki. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila ukitaka kwenda unaingiliwa tu na roho ya kuzurura. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema nakataa leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Uko sawa au hauko sawa sawa? Kwenye familia ni siku ya kukaa na familia na watoto. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kula chakula kizuri, nuru ingie pale. Sema amina, ubarikiwe. Sijui unanielewa au unielewe. Sema Yesu nisaidie, nuru izaliwe ndani yangu. Ni siku ambayo hata watoto inatakiwa waone sura ya baba. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unanielewa vizuri. Utengeneze baraka pale nyumbani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Unaweza ukaelewa au hauelewi. Sema Yesu nisaidie leo, nuru izaliwe ndani yangu. Kwa hiyo usipojiangalia hii siku unatoka na roho ya sherehe. Hey, Bwana Yesu asaidie sana. Soda zote zako utataka unywe Fanta wewe. Utataka unywe Coca-Cola wewe. Yaani utakunywa Coca-Cola ya wale na utataka unywe na ya Azam. Bwana Yesu asaidie. Ni siku ambayo usipojiangalia utatoka na roho ya uroho. Mimi nakueleza, siongei maneno ya kukuchekesha, ni vitu ambavyo viko. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Hii siku hii Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Utataka unywe maji ya moto wewe, maji ya baridi wewe, hii siku hii. Biriani wewe, wali mweupe wewe, ndizi wewe, kuku wewe, nyama wewe, hii siku hii. Unabisha nini? Hujawahi kwenda kwenye harusi, utakutana na balaa. Bwana Yesu asaidie sana. Roho ya sherehe, kuku hapa, bata hapa, ndizi choma, nyama hapa, ubwabwa hapa, njegere hapa, mixer zote, alafu namwangalia mtu mwenyewe, mlima huu yuko kama mimi. Bwana Yesu asaidie sana. Na anaenda anapiga fasta na anarudi raundi ya pili. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema e Bwana Yesu, nakataa roho ya sherehe kwa damu ya Yesu aliye hai. Mungu leo aingie ndani yako akufungue ufahamu. Unaweza ukaelewa vizuri. Afungue ufahamu wako, ujitambue nini katika hii siku cha kufanya. Usije ukakamatwa na roho ya sherehe, ukawa ni mtu wa kuzurura tu mjini hapo, kila kona utataka uijue wewe, unarudi na majeraha. Hii siku kuna watu watakabwa. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unanielewa? Sema amina, ubarikiwe sana. Hebu tulia na familia yako, utathmini uwepo wa Mungu kwenye hii siku. Mungu akubariki sana. Hii siku kuna watu watatoka na vyanzo vibaya kwenye maisha yao. Sema amina, ubarikiwe sana. Hebu mgeukie neighbor, mwambie jitathmini vizuri. Wangapi wanabarikiwa na hichi ninachokieleza? Mpe Yesu makofi yenye nguvu kabisa. Kuzaliwa kwa upendo. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Geukie neighbor, mwambie Christmas ni kuzaliwa kwa upendo. Hebu sema Christmas ni kuzaliwa kwa upendo. Hebu sema Christmas ni kuzaliwa kwa nini? Kwa upendo. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwenye Christmas kilichozaliwa Ilikuwa ni upendo. Mungu aliachilia pendo lake lizaliwe. Haleluya. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, nuru yako iangaze kwangu na upendo uzaliwe kwangu kwa jina la Yesu aliye hai. Uko tayari upendo uzaliwe kwako? Uko tayari upendo uingie ndani ya familia? Uko tayari upendo uingie ndani ya kazi yako? Uko tayari upendo uingie ndani ya nyumba yako? Leo pokea roho ya upendo ndani yako. Hii siku ni kuzaliwa upendo. Mama, upendo uzaliwe ndani ya familia yako. Sema amina, ubarikiwe. Baba, upendo uzaliwe ndani ya familia yako. Kijana, upendo uzaliwe ndani ya moyo wako. Binti, upendo uzaliwe ndani ya moyo wako. Hii ni siku ya kuzaliwa upendo. Sema amina, ubarikiwe sana. Uko tayari upendo uzaliwe kwako? Sema niko tayari leo, roho ya upendo ijae ndani yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Pe Yesu tena mikono yako yenye nguvu kabisa. Uko tayari upendo uzaliwe au uko tayari? Nakwambia leo utazaliwa upendo, na wakati unazaliwa upendo, kuna watu wanatakiwa waachie maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, roho ya upendo izaliwe ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu tathmini wewe na watoto wako, ukiona haijakaa sawa, Mungu akuinulie upendo zaidi. Ni roho ya kuchochea upendo inatakiwa izaliwe kwako. Sema amina sana. Sema amina kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukanielewa vizuri. Ngeukie neighbor, mwambie tamani upendo uzaliwe. Ni siku ambayo Mungu ameiandaa nuru iingie kwako, upendo uzaliwe, ukae vizuri, kujiandaa kupokea tunda la Roho ndani ya mwaka unaoanza. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Ni roho gani ambayo imekufunga, imekufuatilia, imekunyanyasa ndani ya huu mwaka? Na ndio maana tarehe hizi za mwisho wa mwaka, siku kama hii, Mungu anakutengenezea njia wewe ambayo umefungwa ufahamu, funguka leo. Sema amina, ubarikiwe. Anahitaji uingie mwaka unaoanza na tunda la Roho na furaha na moyo uliochangamka. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema leo hii Yesu anaenda kunisaidia kwa jina la Yesu aliye hai. Wangapi wanaelewa vizuri hapa? Mungu akubariki vizuri sana. Ndio, hebu tusome pale waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari ule wa 9. Twende haraka haraka. Mungu anahitaji kwenda kukusaidia leo. Uko tayari kusaidika vizuri eh? Twende haraka haraka, twende na muda. Na kitu kinatakiwa kizaliwe kwako sasa hivi. Dakika chache zimebaki. Tusome waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari ule wa 9. Tusome pale.
Nitasoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wa 9 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika hili pendo la Mungu limeonekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye.
Ndio.
Amen.
Hebu tumpe tena Yesu sadaka nzuri ya makofi. Sema pendo la Mungu linaonekana kwangu kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu mpe tena Yesu sadaka ya makofi kabisa. Hebu sema leo roho ya mafarakano haitaishi kwenye maisha yangu. Sema upendo wa Mungu unazaliwa kwangu leo kwa jina la Yesu aliye hai. Uko tayari uzaliwe kwako leo? Nakwambia leo utapokea hapa Loeva kwa damu ya Yesu aliye hai. Kuna wakati natakiwa uwe na furaha tu mpaka adui achoke mwenyewe. Kila akikupiga na kuona una furaha tu, kila akigusia na kuona una furaha tu, kila akikusogelea na kuona una furaha tu. Sema pendo la Yesu Kristo limezaliwa leo ndani yangu. Sema amina, ubarikiwe. Hebu chapa tena mikono ya baraka kabisa. Kwa hiyo ndugu yangu, usikamatwe na roho ya sherehe. Bwana Yesu.
Yesu atusaidie sana. Tamani kutathmini na Mungu akutengeneze kwa upendo wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaona kabisa neno la Mungu linasemaje? Rudia tena.
Nitarudia tena waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wa 9 kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Katika hili pendo la Mungu limeonekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe wa pekee ulimwenguni
Limeonekana kwetu Mungu amemtuma mwanawe wa pekee ulimwenguni
ili tupate uzima kwa yeye.
ili tupate uzima kwa yeye.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Tunachosherehekea leo ni pendo la Mungu, hatusherekei siku. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunasherekea mtu, na mtu tunayemsherekea jina lake kamili ni upendo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na yule mtu anayenielewa vizuri. Pendo la Mungu ni mbegu yenyewe. Pendo la Mungu ni uwezo wa wewe kusamehe. Hebu tathmini ni wangapi ulishindwa kusamehe huu mwaka, alafu waachilie. Wanakoma kusema amina usiku wa leo. Sema amina, ubarikiwe sana. Hauwezi kuwa na Christmas kama ya leo na bado unang'ang'ania kubeba majungu. Leo hauelewi vizuri. Sema nakataa leo. Oh, hujaelewa yule mtu. Sema nakataa leo. Sema nakataa leo kubeba machungu ndani yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Uko tayari kuachana na majungu wewe? Sema amina, ubarikiwe. Leo lizaliwe pendo la Yesu Kristo aliye hai. Kama ulikuwa huwezi kusamehe, anza kusamehe waliokukosea. Bwana Yesu atusaidie sana. Inaweza ikawa kuna watu umeendelea kuwashikilia kwa hawataki kuwasamehe, na ndio wameshikilia baraka zako, na ndio umejizuia. Kwa hiyo pendo limezaliwa leo. Wale ambao hujawasamehe sikukuu hii wasamehe kwa jina la Yesu aliye hai. Sikukuu hii waachie kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu kaa utathmini ni wapi waliokukwaza na uwatoe ndani ya moyo wako. Waache waende, waache wasogee, waache wateketee, waache waone njia mpya. Alafu pokea pendo la Yesu Kristo aliye hai. Utakuwa na amani dada, utakuwa na amani baba, utakuwa na amani kaka, utakuwa na amani binti. Utaingia mwaka na moyo wa ushujaa ndani yako, hautakuwa umebeba watu tena. Nakwambia tunachosherehekea ni pendo la Bwana limezaliwa. Sema amina, ubarikiwe. Ni upendo wa Yesu Kristo umezaliwa ndani ya mioyo yetu. Tamani kuona mwaka unaokuja na moyo mpya, kuwa na maisha mapya, na moyo mpya, na lugha mpya, na hatua mpya, na imani mpya, na mafanikio mapya, na wazo jipya, na manuru mpya. Sema amina na utabarikiwa sana. Na ndio maana tunasherehekea, hatusherekei mtu, tunasherehekea pendo la Yesu ndani yetu ambalo leo linazaliwa kwako. Uko tayari au uko tayari? Sema amina, ubarikiwe. Hebu toka na Krismasi hii uende ukafanye suluhu na waliowakosea, uende ukafanye suluhu na familia yako, ujitengenezee njia katika mwaka ambao unaanza. Usiingie na watu ndani ya mioyo yako, ingia na neno la Bwana ndani ya moyo wako. Waachilie wale wa kazini kwako, waachilie wale wa kwenye biashara yako, wasiwe kikwazo ndani ya safari ya mwaka unaoanza. Ndicho kilichozaliwa leo. Sema amina, ubarikiwe. Haijalishi umekwazwa kwa namna gani, leo pendo la Mungu lizaliwe ndani yako. Ndicho tunachosherehekea. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo usikamate tu na roho ya sherehe, kaa tathmini. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukifanya mchezo unaweza ukashangaa umeshiba vizuri na watu bado umewabeba huko. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo kaa utathmini ni vitu gani natakiwa uviachilie vitoke viende, na uruhusu vitu gani viingie kwako. Sijui naweza ukanielewa vizuri. Geukie neighbor, mwambie hii sherehe sherekea kiroho, usisherekee kimwili. Bwana Yesu asaidie sana. Unashangaa tu unasherekea kimwili, siku inaisha na siku ya pili inaisha. Ukijiangalia, yani ni bora hata usingekuwa kwenye hiyo sherehe. Bwana Yesu atusaidie sana.
Sema amina, ubarikiwe sana. Kuna watu watasherehekea kwa utulivu mzuri, na baada ya hapo wataiona nguvu ya Mungu vizuri na watajipanga na Mungu vizuri. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo hauwezi kuwa na Christmas siku kama ya leo na bado ukang'ang'ania makwazo. Sema amina, ubarikiwe. Nakwambia leo uzaliwa upya na makwazo yatoke. Leo pokea pendo la Bwana na kwazo litoke. Bado una madaftari ya nyuma, ulifanya hivi ukanifanyia hivi, haitakiwi. Hebu chana madaftari ya nyuma. Sema amina, ubarikiwe. Nakwambia hapa leo roho ya upendo itashushwa hapa. Sema amina sana. Wacha madaftari ya nyuma, chana. Sijui unaweza kunielewa. Hebu niambie, toka ulimbeba mjomba wako mpaka leo una faida gani umepata? Sana sana naendelea kufanikiwa, wewe ndio una maumivu. Nakwambia chana madaftari ya nyuma. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo hauwezi kuwa na furaha ya hii sherehe wakati bado umeng'ang'ania makwazo, wakati bado unachukia, wakati bado hauna upendo. Nakwambia pendo ndio limezaliwa na pendo ndio tunaloisherehekea leo. Pokea nguvu ya upendo kwa jina la Yesu aliye hai. Hata wale waliokukataa wataki suluhu na wewe, wakuone ni taa imezaliwa kwako, wakuone kuna kitu kinaingizwa kwako, waone umepokea nuru kwako. Kama wao wamekataa suluhu, Mungu atakutengenezea watu wengine, Mungu atakupa njia nyingine, kwa kuwa umeruhusu pendo lizaliwe kwako. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina na ufanikiwe sana. Uko tayari au uko tayari? Nisikilize, Mungu aliona haya yote akajaribu kusuluhisha, haikuwezekana. Akajaribu vikao, haikuwezekana. Akafikiria cha kufanya, akasema nitalituma pendo langu lizaliwe ndani, liondoe chuki ndani ya familia za watu, lizaliwe ndani, liondoe kabisa uharibifu ndani ya mioyo ya watu. Alijaribu vikao mbalimbali na familia yako, akaona haiwezekani. Akaita mikutano mingi na familia yako, akaona haiwezekani. Ikabidi akae pembeni, akasema ngoja nilipeleke pendo langu pale. Sema amina, ubarikiwe. Unaweza ukaelewa vizuri. Nakwambia leo hii injili ikae ndani ya moyo wako. Kuna mali utaitafuta suluhu ya familia na utaiona kwenye hii siku, na utaipata kwenye hii siku, na utaipokea kwenye hii siku. Hautakuwa na moyo wa kusherehekea au wa sherehe tu, bali upokea moyo wa kutengeneza pia. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Nakwambia Roho wa Mungu aingie kwako leo. Kuna watu utaenda kuwaita mtengeneze, walikuwa wanakataa, wataisikia sauti yako na watakuja na mtakula na mtarekebisha na mtakuwa na amani na mtaanza njia na amani vizuri. Sema amina, ubarikiwe. Uko tayari Yesu aingize pendo lake sasa? Na watu wanaelewa vizuri. Mungu leo akupe roho ambayo itakusaidia kutangatanga kwenye hii sherehe. Bwana Yesu asaidie sana. Kuweka vikao hakuweza, akakuwekea kikao cha familia hakuweza, akafikiria cha kufanya, akasema ninalituma pendo langu liingie duniani. Bwana Yesu asaidie sana. Pendo langu lizaliwe ndani, liondoe chuki, na ndicho kinachozaliwa ndani ya moyo wako leo. Sema amina, ubarikiwe. Na ndicho kinachopandwa ndani ya moyo wako leo, lizaliwe ndani yako, liondoe roho kabisa ya uharibifu. Kuna watu leo saa itafika hapa, watapokea neema ya Baba na roho ya uharibifu itatoka ndani yao, na watapokea roho ya pendo la Bwana ndani yao. Sema roho ya uharibifu hama. Sema amina, ubarikiwe sana. Kuna watu wananielewa vizuri. Nisikilize, ni nani aliyembeba tangu mwanzo wa mwaka huu mpaka leo? Ni nani ambaye Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukaokoka alafu ukaambiwa toa historia yako ya maisha. Pendo la Mungu lilisababisha dhambi zote za kwako zikafutwa. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Hauwezi ukaingia katika Christmas uingie ndani na utoke na chuki, bado una makwazo, bado una kinyongo, haiwezekani kabisa. Sema amina, ubarikiwe. Mgeukie neiba, mwambie haiwezekani usherekee Christmas bado una chuki na mimi, bado una makwazo ndani yako. Sema haiwezekani. Kuna watu wananielewa vizuri hapa. Nakwambia pendo lizaliwe kwako leo. Nisikilize, unaharibu kilicho mbele yako. Ukiingia na Christmas bado una chuki, unaharibu kilichokuwa mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuja kuweka mwisho wa maisha ya giza. Sijui unanielewa vizuri. Sema Yesu amekuja kwenye maisha yako kuweka mwisho wa maisha ya giza. Sema leo leo. Na watu hawasemi vizuri. Sema leo leo hapa ni mwisho wa maisha ya giza ndani ya maisha yako. Sema leo hapa ni mwisho wa maisha ya kuonewa ndani ya maisha yako. Sema ni mwisho wa maisha ya giza leo leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuja kuweka mwisho wa maisha ya chuki. Sema leo leo ni mwisho wa maisha ya chuki. Alikuja kuweka mwisho wa maisha ya makwazo. Sema leo leo hapa ni mwisho wa maisha ya makwazo. Uko tayari au uko tayari? Yesu alikuja kufungua watu maisha ya kuvumiliana, kubebana. Ndio pendo lake. Sema amina, ubarikiwe. Alikuja kufungulia watu maisha ya kuvumiliana, ya kubebana. Bwana Yesu asaidie sana. Nisikilize, usiweke macho yako kwa wanadamu waliokukosea, kukukwaza. Weka macho yako kwa Kristo aliyezaliwa. Alizaliwa afanyike msamaha ndani ya moyo wako. Sema amina, ubarikiwe. Sema alizaliwa afanyike msamaha ndani ya moyo wangu. Naongea na watu wanaonielewa hapa. Mpe tena Yesu sadaka ya makofi kabisa. Mpe tena Yesu sadaka ya makofi kabisa. Sema leo napokea Kristo kama pendo la Mungu ndani ya maisha yangu. Unaweza kuelewa vizuri? Leo pokea Kristo kama pendo la Mungu, ndio tunasherehekea leo. Acha akupe faraja ambayo mwanadamu hawezi kukupa. Ndio maana Mungu aliona mapungufu yetu akatuma pendo lake. Hebu leo ruhusu faraja ndani yako ambayo mjomba hawezi kukupa, ambayo shangazi ambayo hawezi kukupa. Leo pendo la Mungu liingie kwako, upate faraja kutoka kwake. Mikono yako sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuzaliwa kwako. Ninashukuru kwa neema ya jina lako. Ninashukuru kwa ajili ya jina lako. Asante Yesu kwa ajili ya jina lako. Nimelipokea jina lako. Jina Yesu likanisaidie. Jina Yesu linaniongoza. Jina Yesu linanibariki. Hebu ita Yesu asante. Taja jina la Yesu. Sema Yesu asante, nimekuona tena. Sema asante Yesu, nimepokea siku yako tena. Sema asante Yesu, nimeona mwanga wako tena. Endelea kutamka, inua mikono yako juu, anza.